Harakati za Mwaikenda zinakuletea hotuba maridhawa kutoka kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Jaji Dr. Eliezer Feleshi aliyoitoa katika hafla ya chakula cha usiku ya kufunga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Dr. Feleshi alihimiza ushirikiano, uadilifu na uaminifu katika utendaji wa ofisi hiyo.
Tumshukuru sana Wakili Mkuu wa Serikali kwa kuungana na sisi kwa niaba ya watumishi wote wa Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Tunatambua sana muda wako, kujitoa kwako kuwa pamoja na sisi, na hata nikisahau, lakini sitasahau kukuomba ukirudi uwasalimie wote. Leo tulikuwa na Wakili Msomi Omari kwenye baraza akituwakilisha, lakini pia nichukulie wale ambao mawakili wetu wametokea Ofisi ya Taifa Mashtaka, vile vile huko mmeaga, ndio wawakilishi halali wa mkurugenzi wa mashtaka na timu yake yote. Mara nyingi tunapoongelea utumishi wa umma kwenye sekta ya sheria, ofisi zinazopimwa nafikiri ni hizi ofisi kuu za sheria za serikali, na ambazo kwa njia moja au nyingine zina dhamana ya kuzisimamia. Kwa hiyo inakuwa faraja sana tunapokwenda. Huwa tunasononeka mara moja tunapoona watu wasiofahamu taratibu kujaribu kuleta tofauti tofauti zisizo na tija. Na katika hili dawa yake ni kusoma tu katiba, sheria mbalimbali, na nafikiri naibu mwanasheria mkuu wa serikali na wote mtakumbuka kwamba nimerudia kusisitiza mara nyingi, mawakili wote kwenye sekta ya umma 3359 kufikia leo, 307 walio TAMISEMI, 128 walio kwa Solicitor General, 616 walio kwa DPP na 111 walio ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Lazima tufanye kazi za kisheria zilizopo serikalini bila kuathiri nani yuko ofisi ipi, na sheria zetu kwa sasa hazizuii. Kwa hiyo hili ndio nitarajie tunapoingia hasa mwaka 2024. Nimeshasema utaratibu utawekwa, mawakili wapimwe kwa mwaka, amefanya kazi zipi, walau kila mmoja kugusa kazi za kisheria. Kwa bahati nilionayo nimesimamia ajira kwa miaka mingi, nimesimamia vile vile usaili wa majaji wa watu wanaopendekezwa kuwa majaji. Inasikitisha mtu ambaye ni mwandamizi anakuja kusailiwa ujaji, anaulizwa very elementary questions za kimahakama, haelewi kwa sababu hajaenda mahakamani, ingawa ni law officer, principal, senior kadhalika. Na hivyo hivyo sitegemei wakili yeyote atakiwe kwenda kuendesha kesi ya jinai akasema mimi siwezi kuendesha kesi ya madai, aseme siwezi kwenda kuendesha. Kwa hiyo nafikiri hili ninalirudia tu kwa kuondoa mkanganyiko wa uelekeo, manake miruzi mingi inaweza miruzi mingi. Sasa sisi hatujui hapa, lakini nafikiri nimeshasema, tumesema mara nyingi ofisi zetu ni bora, na mkipenda mtaweka vigezo vipimike ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa baada ya kusema haya, nafikiri niwashukuru sana Kamati ya maandalizi, lakini na watu wanaotuhudumia. Naelewa tunafanya kazi na watu wa kada mbalimbali. Mwaka mmoja umebakisha siku chache, kama tumekwazana huko kuanzia Januari mpaka leo, basi tusameheane, kwa sababu collegiality na kupendana ndio msingi wetu. Niamini kwamba TUGHE ofisi zote taendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sisi, na tuna miiko yetu, mojawapo sio ofisi za majungu. Usiumie ukajia kifua, ukiwa na jambo tafuta watu wa kuliwasilisha. Wana sociology walifanya utafiti na wakaja na kanuni hasa kwenye makosa ya kujinyonga. Wao walihitimisha wakasema suicide cases are always associated with the people who are disintegrated in their society. Kwa hiyo ukiona mtu anaona hili jambo halina tiba, maana yake kichwa chake kimefika mahala kikagota na hakupenda kushirikisha wengine. Lakini kwa sisi ambao tumebahatika nafikiri kusoma hata mambo ambayo tunafikiri hayana majibu, ni kazi yetu kufanya utafiti, na nafikiri mengi tumefanya hivyo, na kama alivyosema wakili mkuu wa serikali, kingine tu labda tuongeze namna ya kuongelea matokeo makubwa ya kazi zetu, kwa sababu watu wanaweza wakafikiri hatufanyi sana, kumbe tunafanya sana, lakini hatuna mifumo au hatujielezi au hatuwaelezi. Kwa mawakili na watumishi ambao ni juniors, basi kuna kanuni nyingine huwa tunasema the most junior today is the most senior tomorrow. Ninaamini aliye mdogo kabisa leo katika utumishi, wengi tunapostaafu, yeye ndiye atashughulikia hatima ya mafaili yetu na mafao yetu. Ukiwa mtaani huko, Mungu amekupa umri, hawa ndio wanakuangalia. Hii ni ujumbe vile vile, tujaliane katika nyakati zote, tuendelee kujitahidi sana kuwa waadilifu, kwa sababu ndio nguvu ya ofisi yetu. Ofisi zetu zinahitaji kuaminika, na ili tuaminike lazima tuwe waadilifu.
Naye Wakili Mkuu wa Serikali Dr. Boniface Luhende aliyehudhuria hafla hiyo alihimiza kudumisha ushirikiano baina ya ofisi hizo.
Kwa niaba ya ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, ninayo furaha kubwa kualikwa kuwa mgeni katika hafla hii maalum kabisa ya kusherehekea mambo mbalimbali, lakini kujumuika pamoja kwa mwaka huu wa 2023. Ninayo mambo mawili tu ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni shukurani. Tunazo shukurani nyingi sana ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, kwa sababu ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa tuna mambo mengi magumu, mazito, lakini kwa ushirikiano ambao tumeendelea kupata kwa ofisi nzima ikiongozwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru. Na jambo la pili ni hilo la kwamba tunapomaliza mwaka huu tunakwenda kuanza mwaka mwingine, basi niombe ushirikiano tuliokuwa nao katika mwaka huu basi tukafanye hata maradufu katika mwaka ujao. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri kwenye sikukuu ya Noeli na heri ya mwaka mpya inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, basi tutauona na mwaka ujao.
Aliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.